Mahakama ya Kisii imewahukumu watu watatu waliopatikana na hatia ya kuwaua kinyama kina mama wanne katika eneo la Marani kifungo cha miaka 40 jela kila mmoja. Mahakama hiyo pia imemhukumu mshtakiwa mwingine kifungo cha miaka 15. Wanne hao walipatikana na hatia ya mauaji ya wazee hao waliowadai kuwa ni wachawi.
Akitoa hukumu kwa washtakiwa wanne waliopatikana na hatia ya kuwaua ajuza wanne, jaji wa mahakama kuu Waweru Kiarie aliwafunga jela Amos Nyakundi ambaye alikuwa mshukiwa wa kwanza, Evans Ogeto Okari ambaye alikuwa mshukiwa wa 11 na Hesbon Ong'ondi Gichana ambaye alikuwa mshukiwa wa saba kwenye kesi hiyo.
Each of them is deemed to have committed the offense.
Watatu hao sasa watatumikia kifungo cha miaka 40 jela kila mmoja wao. Mshukiwa wa pili Crispin Makworo ambaye ni mwanaye Evans Ogeto naye akifungwa miaka 15 gerezani. Nje ya mahakama ya Kisii, baadhi ya familia za waathiriwa zilielezea kuridhishwa kwao na uamuzi huo baada ya miaka mitatu tangu kisa hicho kutokea katika kijiji cha Nyagonyi mwaka 2021.
Tunatoa shukurani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri kuangalia vile hao wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake hao wamefungwa, ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya, manake hukumu iliyotolewa leo ilikuwa safi kabisa tena mzuri.
Kwa jamaa za waliohukumiwa, majonzi yaliwazidi wakisema haki haikutendeka. Runinga ya Citizen ilifanikiwa kupata mahojiano ya kipekee na waliohukumiwa, nao pia wakilalamikia hukumu iliyotolewa.
Kwa vile kuongea kwangu kutoka undani wangu, hakuna hata mama mmoja niligusa hata kwa nguo namna hii, kwa vile sikukuwa na nguvu yoyote. Hiyo judgment imefanywa na nimefungwa saa hii miaka 40. Hiyo miaka 40 kwangu mimi nimeona ya kwamba ni mbali sana, kwa vile saa hii niko na miaka 53. Sasa nikiongeza hiyo, inaona ya kwamba hata Mungu angenichukua hata leo ingekuwa vizuri. Bali nasema ya kwamba hiyo judgment basi kwangu mimi it was unfair.
Tuko na watoto, sisi sio criminal, na tunafanya kazi wengine. Ripoti ambayo walipewa kutoka nyumbani tulikuwa tunaomba isome kwanza ndio tupewe judgment. Hatukusomewa ripoti ya probation. Judgment ya leo ukweli ilikuwa ya dhuluma, haikukuwa fair, na tunaomba mahakama ya juu ya Kenya Court iweze kuangalia hayo.
Katika kesi hiyo, waliohukumiwa wakifungwa kwa kuwaua kinyama Sindege Mayaka, Rael Sigara, Agnes Moran na Jemaima Nyang'ate. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.